Naam, langu jina ni Alex Mavindi na siku hii ya leo katika kamera ya mwandishi, kama nilivyokuambia kwamba kamera ya mwandishi inaangaza au inamulika pande zote za dunia. Popote pale ambapo tukio litatokea, basi sisi ni jukumu letu kuweza kukupasha habari ya kitu ambacho kimetokea. Na siku hii ya leo kuna habari ambayo imetokea kule Bagamoyo, inasema Rais Magufuli azindua kituo cha kisasa cha kijeshi huko Bagamoyo. Ni Rais John Magufuli amezindua kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi kilichopo Mapinga katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Kituo hicho kimejengwa kwa msaada wa kutoka Jeshi la Ukombozi la Watu wa China kwa gharama ya shilingi bilioni 67.87 na kitatumika kutoa mafunzo ya kijeshi ya kisasa yatakayowawezesha askari kukabiliana na vitisho vya kiusalama vya kisasa. Lakini kabla ya kuzindua kituo hicho, Rais Magufuli na balozi wa China hapa nchini Wang Qi wameshuhudia makabidhiano ya kituo hicho kutoka Jeshi la Ukombozi la Wananchi wa China lililowakilishwa na naibu mkuu wa idara ya mafunzo na utawala wa kamisheni kuu ya jeshi hilo Jenerali Yang Jian kwenda kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania yani JWTZ lililowakilishwa na Meja Jenerali Yakub Hassan Mohamed. Pia Rais Magufuli ameshuhudia mazoezi ya kijeshi yaliyofanywa katika kituo hicho yakiwemo shambulizi la kutokea baharini kwa makomando kukabiliana na magaidi na kupiga shabaha kwa kutumia miundombinu ya kisasa. Akizungumza na maafisa, askari na wananchi waliojitokeza kushuhudia tukio la makabidhiano ya kituo hicho, Rais Magufuli amelishukuru Jeshi la Ukombozi la Watu wa China na serikali ya China kwa kutoa msaada wa kujengwa kwa kituo hicho, na amesema serikali ya awamu ya tano inadhamini na kutambua mchango wa China katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Rais Magufuli pia amesema China imeendelea kudhihirisha urafiki na udugu wake na Tanzania, kwani licha ya kujenga kituo hicho pia imetoa msaada wa kujenga kituo cha mafunzo ya kijeshi ya anga cha Ngerengere mkoani Morogoro na miradi mingine ya maendeleo ya jamii. Na hivyo amemwomba balozi wa China nchini Wang Qi kufikisha shukrani zake kwa Rais wa China Xi Jinping. Wang Qi na Jen Yang Jian wamesema China imejenga kituo hicho cha mafunzo maalum ya kijeshi ambacho ni alama nyingine ya uhusiano na ushirikiano wa kirafiki na kidugu kati yake na Tanzania, na wameipongeza JWTZ kwa kupata kituo ambacho wanaamini kitatumika kuimarisha ulinzi na usalama wa Tanzania na nchi nyingine za Afrika. Lakini mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Salvatore Mabeyo amesema miundo ya kituo hicho inakifanya kuwa kituo cha kimataifa kilicho bora zaidi Afrika Mashariki na Kati, kitakachoweza kutoa mafunzo ya kisasa kwa askari wengi, na amemuomba Rais Magufuli kusaidia ujenzi wa daraja la Mto Mpigi litakalokiunganisha na barabara ya kwenda Dar es Salaam. Lakini pia pamoja na kukubali ombi hilo, Rais Magufuli pia amekubali maombi ya Jane Mabeyo ya kupeleka maji umeme na barabara katika eneo ambalo China imekubali kutoa msaada wa kujenga makao makuu ya JWTZ mkoani Dodoma, na ameahidi pia kuziagiza wizara husika kutekeleza maombi hayo haraka. Na tukio la kukabidhiwa kwa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi limehudhuriwa na